Ndugu zangu, mimi nimewasikia viongozi wangu hawa wanaongea habari ya watu kutekwa. Na leo katibu mkuu wa CCM, na waandishi mwichukue vizuri, ni kama anasema kuna genge linataka kuharibia CCM. Yani maana yake kuna genge, maana yake kuna genge ndani ya serikali ambalo linamhujumu rais. Anaomba Chadema na CCM, mmemsikia, tushirikiane kupata watekaji. Sikiliza, mimi Nchimbi ni rafiki yangu sana sana kabisa, kwenye level ya familia tunaheshimiana sana na Nchimbi. Nilikuwa naye bungeni akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nikiwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Tamsema hapa kwa sababu namheshimu, kwa hiyo nitampiga vitasa vya nguvu. Ukiona chama tawala kinaomba chama cha upinzani ambacho hakina dola washirikiane kukamata watekaji, maana yake Rais Samia bado kidogo anatekwa. Ndio maana yake. Maana yake kuna deep states inayofanya kazi ndani ya serikali kinyume na serikali ama na rais aliyeko madarakani. Kauli ya Nchimbi leo ni kwamba nyie wote na wana CCM wote amko salama. Ameomba msaada, tuungane CCM na Chadema tumsaidie Samia asitekwe. Ndio maana ya kauli ya Nchimbi. Lakini ukitaka kujua polisi wanamdharau na anachosema Nchimbi kinathibitishwa na nini? Anachosema Emmanuel Nchimbi kinathibitishwa na kauli ya mkuu wa jeshi la polisi ya IGP Wambura jana. Wambura jana amesema nchi iko shwari. Siku 4 zilizopita rais ameandika kwenye ukurasa wake wa X, anasema hali ni mbaya, watu wanatekwa, watu wanakufa, anataka ripoti mara moja, hawezi kuvumilia mambo haya. Rais anasema hali ni mbaya, hawezi kuvumilia mambo haya. IGP anasema mbele ya rais hali ni shwari. Maana yake nini? Maana yake IGP anamdharau rais. Na rais, ukianza kuona wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanakudharau na uchukue hatua ya kuondoa kwa sababu na mamlaka ya kuondoa katiba, atakayefuata kutekwa utakuwa ni wewe, kwa sababu wewe umekemea mauaji, umekemea utekaji. Jana nimeona picha moja inazunguka, kuna mwanamke amekutwa mashambani amekufa. Ikaja picha, sio wanasiasa wanaotekwa, sio wanasiasa tu, kila mtu atafikwa na habari hii kama tutaendelea kujifanya wajinga na mambo haya hayatuhusu wala hatupigi kelele. Mimi kama sijali naondoka kesho, lakini IGP anamwambia rais mambo yako shwari. Rais anasema mambo yako shwari, watu wanatekwa, watu wanauawa, nataka ripoti ya kina. IGP anamwambia acha mama, mambo yako wewe, mambo yako shwari. Dharau gani hiyo? Dharau gani hiyo? Angekuwa ni Magufuli, vyombo vya ulinzi na usalama visingetamka kauli hiyo. Kwa hiyo kama kuna watu wanamdharau rais, sio watu wanaotaka kuandamana kutafuta haki za watu kutokuuawa, ni watu ambao yeye anaona hali ni mbaya, wao wanamwambia hali ni shwari. Maana yake hujui kitu wewe mama, kaa kimya. Sasa leo nimemwona msemaji wa jeshi la polisi boya huyu, mwambieni wa jamaa, Kwanza, kwa mujibu wa sheria, msemaji wa jeshi la polisi hawezi kupinga maandamano. Maandamano kwa mujibu wa sheria yanazuiwa na OCD wala sio IGP. Peoples, wacha pite. Peoples. Jamani, hebu msio wacheni watu wapite. Sasa leo msemaji wa jeshi la polisi anatoa kauli, anasema maandamano yaliyoitishwa na Chadema ni batili. Nataka nimwambie maandamano yetu yako pale pale, na mimi nitakwenda Dar es Salaam, mnipige risasi kama mna uwezo. Batili kwa sababu mtoto wako wewe yuko nyumbani. Batili kwa sababu mtoto wa Samia ana ulinzi. Batili kwa sababu Nchimbi analindwa na polisi. Batili kwa sababu IGP analindwa na polisi. Siku watoto wenu na wake zenu wakianza kutekwa, tukiita maandamano, mtaleta wake zenu na mabibi zenu mbele kuandamana kudai mambo haya yasitokee katika nchi hii. Hawa watu hawaoni uchungu wa haya mambo. Hebu fikiria, mme wako ameenda mjini kutafuta chakula, unamtafuta kwa simu hapatikani, unasema labda nimpigie rafiki yake Lema, unamtafuta Lema, Lema anakuambia sijamuona. Siku ya kwanza, ya pili, alafu unaambiwa tumekuta mwili wa mume wako Burka makawani, amekufa, amemwagiwa asidi. Acheni upumbavu, mtaichoma hii nchi polisi, mtaichoma kwa mikono yenu. Tunakutana kupeleka ujumbe duniani kwamba mambo yanaendelea sio sawa. Uungwana ingekuwa wacha walie hao watu, wacha watembee, walindeni, wapige kelele, alafu rais atoke aseme nimewasikia na nawahakikishia nchi hii hakuna mtu mwingine tena atakayetekwa, nimesema kama amiri jeshi. Ndo siasa hizo. Maandamano batili tumezika juzi, hatujazika mmoja, tumezika watu wengi, tumezika watu waliopigwa mabomu, tumeuguza watu wengi waliovunjwa miguu, tumeuguza watu waliotolewa macho. Katika harakati hizi kuna ndoa zimevunjika, watu wanapitia mateso kutafuta utawala bora. Polisi, mkifikiri mko salama, hamtakuwa salama. Hamna nguvu ya kushindana umma. Umma huu siku ukiwachoka, mtaishi maisha magumu mitaani, kwa sababu familia zenu nyie polisi wadogo hazitembei na ving'ora, zinatembea na marapa. Hao watu wakichukia, mtakutana nao barabarani, hali itakuwa mbaya. Sasa huyu msemaji wa jeshi la polisi anasema hivi, mkiandamana tutachukua hatua kali. Hatua gani kali zaidi ya hivi tunavyouawa? Yaani ni mkwara gani mwingine mbaya kuliko huu ambao tunazika wenzetu? Kitisho kikubwa kabisa cha binadamu ni uhai wake. Kama mnachukua uhai wetu bila sisi kuandamana, tutaandamana mtuue, lakini watoto wetu wasije wakapitia mateso. Ni bora mtupige risasi sisi, watoto wetu wasije wakatekwa na wajukuu zetu. Kwenye Biblia kuna mfano mmoja, habari moja iliandikwa ya habari ya wakoma na jeshi la Washami, sio? Wale wakoma, polisi sikiliza. Sikiliza. Wale wakoma walikuwa wamekaa mahali wakasikia njaa. Wale wakoma wakasema hivi, tuna njaa na njaa inaendelea kuwa kali, tukikaa hapa tutakufa na njaa, lakini tukiondoka tukaenda kule kuomba chakula kwa Washami wanaweza wakatuua, lakini hata tukikaa hapa tutakufa na njaa. Kwa hiyo ni bora twende kwa Washami, wakituua sawa, kwa sababu hata hapa tukikaa tutauawa. Ndio mahali tumefika sisi. Tukija kwenye maandamano mtatuua, Mtuue dunia yote. Ndugu zangu, nchi imeharibika hii. Nyie wote nyinyi, yo mnakufa polepole nyie wote nyinyi. Amli vizuri, mkiamka asubuhi ni kukata loku, maisha mabaya. Nchi nzima hii watu wanakufa polepole. Familia haziishi vizuri, watoto hawali vizuri, mama hana chakula. Angalia wamama wote barabarani siku hizi, mama wa umri wa mzazi wangu wote wanabeba ndizi wanauza sokoni. Mitaji 15,000, 20,000, 30,000. Kilo ya nyama ni shilingi 10,000. Kuna familia hapa haijala nyama mwezi mzima, labda wavizie msiba wa tajiri. Kwa hicho peoples. Kwa ndugu zangu, nini watu wa Kimandolu? Nisikilize niwaambie watu wa Kimandolu, na naomba mnielewe kwa makini sana. Serikali haina nguvu ya kuwafanya nyewe wajinga. Sisi tumechagua kuwa wajinga. Sisi tumechagua kuwa wajinga. Ndio sababu wanaweza wakaamka wakatisha watu. Wanaweza wakaamka wakatisha. Hata huyu unamuona hali kibao aliyefariki huyu, waliomuua tulienda kumzika Tanga. Hawapigi kelele kwa sababu wanajali kifo, wanapiga kelele kwa sababu wamekuja kugundua Ali Kibao ni waya mkubwa, ana uhusiano na mstaafu jaji mkuu, ni ndugu na aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, ni mjomba wa balozi wa Tanzania Komoro, na vile vile baba yake mdogo alikuwa mufti wa nchi hii na baba yake alikuwa Shehe Tanga. Kwa hiyo serikali haipigi kelele kwa sababu inajali kifo chake, inapiga kelele kwa sababu imekanyaga moto mkubwa wa umeme. Ungekuwa umekufa wewe, Samia angekuja akasema hiyo ni drama. Sababu alivyoambiwa kuna ndio sababu hata wakiongelea watu waliopotea hawaongelei watu waliopotea Mbeya, Mwanza, Tabora wala Temeke, wanamwongelea huyu mtu mmoja wa Chadema. Waliopotea ni wengi. Maana yake nini? Hao wengine ni makapurwa, huyu ndugu zake ni wakubwa. Tusipojali kusema, pengine tunaweza tukapangiwa mapinduzi. Sio huruma ya rais, ni kwa sababu amekanyaga moto mkubwa wa umeme. Sio kama mmenielewa? Kuna vijana watatu wametekwa, wameitwa kwa simu Chang'ombe polisi. Sikiliza huu. Mwenyekiti wetu wa Bavicha Temeke aliibiwa pikipiki. Ameibiwa pikipiki. Wameiba
Hii ni hawa hapa. Hii ya kutia kwenye speaker.
Peoples. Hebu angalia hii najis. Huyu kijana pikipiki yao iliibiwa. Wakaenda kutoa taarifa polisi. Ili wamteke polisi, wakampigia simu. Njoo polisi, pikipiki yako imepatikana. Hajaonekana mpaka leo. Maana yake nini? Hata walioiba hiyo pikipiki ni polisi. Ili wapate sababu ya kumleta kwenye laini yao. Askari, sikilizeni kwa makini. Nyie ni wahanga wa maisha magumu. Maisha yenu ni magumu kuliko mchukue oda za kuumiza ndugu zenu. Vua hiyo gondo, vuka mpaka, tutakupeleka Uingereza, tutakupeleka Australia. Msiumize ndugu zenu. Hapo juu wako watu wasiozidi 10 wanaofanya maamuzi mabaya ya kunajisi ardhi. Na ndugu zangu, damu isiyo na hatia huwa inalaani ardhi. Nyie huwa mnashiriki kuiba uchaguzi. Sasa leo mna shida ya kikokotoo.
Askari wa cheo cha sergeant akistaafu apewe milioni 20 kwenda nayo nyumbani. Angalieni maisha yenu. Najua mmekula kiapo cha kuchukua amri, msichukue amri ambayo inatesa na Rasu umerushiwa na Nchimbi nini? Mambo gani kama ndayo? Askari polisi, msifanye ushabiki wa kuumiza watu. Hao watu mnaona wajinga, siku akiamua revenge mitaani, nyie mtakuwa na wakati mgumu kuliko wao. Huwa mnapiga mkiwa kikundi, ila muendage kulala mkiwa kikundi. Huwa mnapiga mkiwa na magari ya kuwasha, watoto wenu hawaendi shule wakiwa na magari ya kuwasha. Msifikishe jamii huko, watu wanachoka. Na ndugu zangu, hapa hatufanyi siasa ya kupindua nchi. Tunapoitana, mkakati wetu wa kwanza polisi, vikao vyetu vya ndani na vya nje, hatupangi send off, tunapanga kumuondoa Samia madarakani kwa njia halali. Mimi sikuja hapa kumpakapaka rangi Samia, nimekuja kumshughulikia, sio kifichoni, hadharani. Namshughulikia kwenye maombi chumbani na namshughulikia barabarani, ndo kazi yangu. Kwa kina Lema leo waliita watu, walikuwa wanaambiaje? Tunawafundisha watu kuchukia serikali dhalimu inayoruhusu watu wao kuteswa na kuuawa. Tunawafundisha watu kuichukia serikali inaonyanyasa na kuzalisha watu na inaofanya watu kuwa maskini. Na nyie ni miongoni mwa grupu la watu ambao ni maskini sana. Mmefanywa kuwa maskini sana. Mnaishi maisha magumu sana. Askari atakaa Arusha leo, anahamishiwa Kigoma, anahamishiwa Mtwara, anahamishiwa Tanga, ana staff, anapewa pesa, amekuwa kazini kwa miaka 30, hiyo pesa hawezi kujenga nyumba room mbili. Kwa watumishi wa umma, nyie pia mnahitaji kuwepo hapa. Kenya juzi walivyoandamana wale vijana, Ruto aliingiza jeshi barabarani. Wanajeshi walivyoingia barabarani, wanajeshi hawakupiga kijana yote. Wanajeshi wakawa wanachukua picha, wanapiga na vijana, wanaposti. Raila akamwambia Ruto, hiyo sio dalili nzuri. Ikabidi serikali yenyewe itengeneze kesi yake ya kimkakati, jeshi liondolewe barabarani na mahakama, kwa sababu wanajeshi hawakwenda kupiga watu, kwa sababu watu walikuwa na sababu ya kuandamana. Hatuandamani bei ya bangi ipungue wala bei ya konyagi. Tunaandamana watu waache kutekwa, watu waache kuuawa, watu wasipotee, umaskini upungue, serikali iwajibike, watu waache ufisadi. Alafu msemaji wenu anatupiga mkwara, akampiga mkwara mke wake. Msemaji wa polisi, mimi sio mke wako. Chadema hiki ni chama cha siasa. Tukiwa na manunguniko ya kisiasa tutawakilisha kisiasa, na maandamano ni moja njia moja. Hii biashara unaamka unaita vyombo vya habari, kuna siku utajikuta jela. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia nisikilize, kesho ni ndefu sana. Magufuli alipanga kuwa rais wa maisha, leo yuko Chato. Kesho ni ndefu sana. Na leo nimemwona Nchimbi, na mimi nimemkemea huko Twitter huko. Nimesema acha propaganda za kijinga na siasa za kijinga. Wanatengeneza propaganda kwenye mtandao eti kwamba na mimi nimesoma, Wanasema huko Chadema mna ugomvi, pengine Mnyika na Mbowe labda wamefanya utekaji. Mimi nasema hawa nawajua ni watu wema. Anafanya kitu kinaitwa kwenye siasa spinning, ili kubadilisha mjadala. Nchimbi, nisikilize, huwezi kucheza na damu ya watu kwa kutengeneza propaganda. Wewe ndio katibu mkuu wa chama tawala. Rais amekiri kuna tatizo na ametoa masharti yashughulikiwe. Cha kwanza, rais kama amekiri kuna tatizo na wewe umekiri kwenye tatizo, tunatarajia kumuona waziri wa mambo ya ndani hayuko ofisini, tunatarajia kumuona IGP hayuko ofisini, na timu yote ya vigogo wa polisi hawako ofisini. Maana yake nini? Kama rais anasema kuna tatizo na watu wanauawa, watu wananyongwa, na anapata taarifa, anamwachaje IGP madarakani kama hii sio kazi ya CCM? Hii ni kazi ya CCM. Na Nchimbi anaijua vizuri, Masauni anaijua vizuri. Ingekuwa sio kazi ya CCM, maana yake ni kwamba na CCM kama wamekasirishwa na habari hii na mambo haya, maana yake chama kilichoshika hatamu, kinachosimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi. Wangeita kamati kuu, wala wahitaji kamati kuu. Rais angevunja, angeondoa mawaziri kadhaa ambao wanahusika na sekta za masuala ya ulinzi, angemuondoa IGP, angeunda tume huru na akachukua mapendekezo. Nchimbi amesema tukihitaji wachunguzi wa nje tunaweza tukashauriana tuone kama inafaa, lakini sasa haoni kama wanahitaji. Sasa mimi nimwambie kwa nini tunahitaji wachunguzi wa nje. Ben Saanane alipotea mpaka leo hajaonekana. Azari Gwanda alipotea mpaka leo hajaonekana. Kuna mashehe wengi wamepotea, Shehe Ponda kila siku anasema mpaka leo hawajaonekana. Kuna Tundu Lissu alipigwa risasi mpaka leo polisi hawajasema ni nani. Na Lissu alipopigwa risasi, mbunge wa Chato akiwa bungeni, hili jambo ametuambia Spika Ndugai, alipigiwa simu akaambiwa pale nyumbani kwake, kwa sababu palikuwa ni jirani Lissu, kulikuwa na kamera, akaambiwa kuna watu wanakuja kuchukua hizo kamera, wapi ushirikiano? Polisi wanajua, ama usalama wa taifa wanajua nani anafanya haya matukio. Narudia tena, kama CCM hawajui, polisi hawajui, usalama wa taifa hawajui, maana yake atakayefuata kutekwa ni rais. Maana yake kuna kikundi ama genge ambalo linafanya kazi kinyume na rais. Na Mheshimiwa Rais, kwa vile wameomba msaada, tukuhakikishie, ikifika mahali genge hili linakutishia, unapotaka kuchukua maamuzi, umma tutakuwa nyuma yako umma, kwa sababu utakuwa unapigania haki na utu na maisha ya watu. Hatutasita kukuunga mkono. Ukifika kwenye hatua hiyo, umma utakuunga mkono, mimi nitakuunga mkono. Lakini ukikaa kimya, vitasa kila siku. Na sioni haya kusema hili. Rais, kama hili genge liko ndani ya CCM, kama hili genge la viongozi wenzake wanatishia nafasi yake ya urais, ukianza kushughulikia mauaji, ukaanza kushughulikia uchumi katika sera ambazo ni za msingi za haki, lakini hili genge linakupiga vita, njoo barabarani, tutatembea na wewe, tuseme huyu anafanya mambo ya msingi, kwa sababu tunahitaji kiongozi ambaye anashughulika na matatizo.